Waandishi wa habari, tumewaiteni leo katika kipindi hiki muhimu sana, kipindi cha uchaguzi ambacho wengi wenu bila shaka mkiitwa wakati huu mnakuwa na matarajio ya kupewa habari za michakato ya uchaguzi, lakini tumewaita kwa sababu kuna jambo kubwa katika nchi yetu limetokea. Tumelitolea maoni ya awali na kwa uzito wake tumeona ni muhimu Katibu Mkuu nije mbele ya Watanzania kupitia nyinyi waandishi wa habari ili tuweze kutoa ufafanuzi wa kina zaidi unaoendana na uzito wa jambo lenyewe. Sasa waandishi wa habari mmeripoti na ndiyo hali halisi kwamba serikali imepeleka muswada katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali ambao ni muswada namba 3 wa mwaka 2020 ambao unabadili sheria nyingi ikiwemo sheria zinazotoa haki kwa wananchi kushitaki katika kesi za maslahi kwa umma kwa maana ya public interest litigation. Sasa kimsingi, kama ambavyo tulieleza kupitia kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama chetu, mabadiliko haya ya sheria mbalimbali pamoja na mambo mengine yanazuia viongozi fulani waandamizi katika serikali, kwa maana ya muhimili wa serikali, muhimili wa bunge na muhimili wa mahakama, wasiweze kushtakiwa kwa majina yao. Kwa hiyo kama muswada ule ukipitishwa kama inavyopendekezwa, sasa itakuwa ni rasmi marufuku kumshtaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashauri haya ya kesi za kikatiba. Hivyo hivyo itakuwa ni marufuku kumshtaki Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jaji mkuu wa Tanzania, miongoni mwa viongozi ambao wameorodheshwa mule. Lakini pili, hakuna mwananchi ambaye ataruhusiwa kushtaki kama suala analolipeleka mahakamani atakuwa hajalithibitisha kwamba limemwathiri yeye binafsi. Kwa hiyo kama unapeleka masuala ya ndoa, unataka kupinga ndoa za utotoni, kwa mujibu wa sheria hii lazima utueleze wewe unaathirika vipi. Kwa lugha ya kawaida, kwani wewe unataka kuolewa? Kwa hiyo kama hauathiriki na sheria, hauruhusiwi kwenda kupeleka mashauri ya kikatiba. Kwa hiyo itaondosha kabisa uwezekano wa asasi za kiraia kwa maana ya NGOs, itaondosha uwezekano wa wanaharakati, itaondosha uwezekano wa sisi viongozi wa kisiasa, itaondosha uwezekano wa raia wenye mwamko kupeleka kesi mahakamani. Na kwa kweli sisi ACT Wazalendo tutakuwa wahanga wakubwa iwapo mswada ule utapitishwa, kwa sababu sisi kama chama cha siasa tumelipa uzito wa kipekee suala la kuiwajibisha serikali kupitia mahakama. Sisi ndani ya miaka hii miwili tumefungua kesi nyingi sana za kikatiba dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli sisi ACT Wazalendo ndio tuliovuka mpaka tukamshitaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe alifungua kesi dhidi ya Rais Magufuli baada ya Rais John Pombe Magufuli kutengua uteuzi wa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad. Lakini mimi pia katibu mkuu wa ACT Wazalendo, baada ya kugundua kwamba Rais Magufuli ambaye amepewa dhamana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuteua mwanasheria mkuu wa serikali, ameteua mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ana vigezo vilivyoainishwa na katiba. Vigezo vyenyewe ni lazima Mtanzania anayeteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali awe na uzoefu wa miaka 10 ya uwakili, na uzoefu wa utumishi wa umma kwa kipindi hiko. Sasa mimi nilipata nyaraka zinazoonyesha kwamba mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Kilangi hana uzoefu huo, hana uzoefu wa kuwa wakili kwa miaka 10. Kwa hiyo na mimi nikafungua shauri katika Mahakama Kuu, nikamshtaki Rais John Pombe Magufuli pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kutaka uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali utenguliwe. Kwa hiyo utaona ACT Wazalendo ndio ambao tulikwenda kiwango cha kumshtaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika kesi zote hizi mbili mahakama ilisema wazi wazi kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akivunja katiba anaweza kushtakiwa kwa nafasi yake. Kesi yangu mimi iliondolewa kwa sababu za kiufundi, lakini jaji kiongozi Fereshi aliweka wazi kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kushtakiwa, isipokuwa mimi nimemshtaki kwa jina lake badala ya nafasi yake. Na vivyo hivyo kwenye kesi ya kiongozi wa chama dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wanavyoona kwamba hawafanikiwi kupitia mkondo wa mahakama, wanakimbilia kwenda kutunga sheria bungeni ambazo zitawawekea kinga ya kutoguswa. Na kwa kweli jinsi muswada huu ulivyotengenezwa ni kama pia unarushwa ndani yake, kwamba spika anawekwa katika mazingira ambayo anakuwa hana budi kuunga mkono kwa sababu na yeye amepewa kinga. Jaji mkuu likifika mahakamani, mahakama ijione na yenyewe imepata kinga. Kwa hiyo ni mswada ambao umesukwa kwa mkondo wa kublackmail kwamba mahakama tulieni, bunge tulieni, safari hii kinga tunapata wote. Na kwa kweli jitihada hizi za kukatisha tamaa watu ambao wanajaribu kumpinga rais mahakamani, wanajaribu kuipinga serikali mahakamani, hazijaanza leo. Sisi tulivyofungua kesi ya kikatiba dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mambo mengine, jaji kiongozi ndugu Fereshi katika hukumu yake alisema sio tu kwamba ameiondosha kesi hiyo, lakini pia alisema ni lazima tulipe gharama za kesi. Sasa tumezoea kesi hizi za haki za binadamu, kesi zenye maslahi kwa umma, hatulipishwi gharama za kesi. Kwa hiyo unapigwa gharama za kesi ili kuzibwa mdomo. Kwa hiyo ikaamriwa kwamba lazima tulipe gharama za kesi, na serikali ikaenda kuomba mahakamani katika kesi yangu mimi dhidi ya rais kwamba nilipe mimi fidia ya gharama za kesi milioni 123. Yaani mimi Ado Shaibu ambaye kwenye kesi ile nimeeleza kwamba ni mwanaharakati kiongozi wa kisiasa nisiye na kipato, serikali inataka nimlipe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli milioni 123. Sasa ni jambo ambalo alikubaliki, lakini linaletwa ili kutisha watu kwamba ukifungua kesi ya kikatiba utapigwa fidia ya mamilioni ili usirudi tena mahakamani. Nashukuru kwamba mahakama tarehe 3 ya mwezi huu majuzi imetoa uamuzi wa kwamba napaswa kulipa, lakini napaswa kulipa shilingi 400,000, kwamba nimlipe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania shilingi 400,000. Sasa unajiuliza kwa nini nilipe? Hii ni kesi yenye maslahi kwa umma. Rais Magufuli na mwanasheria mkuu wa serikali walitetewa na wanasheria wa serikali ambao wanalipwa kodi zetu sisi, ikiwemo kodi ambazo Ado Shaibu ninazitoa. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina maana. Kwa nini nilipe? Nilipe kwa sababu nataka kwenda kuiwajibisha serikali mahakamani? Nilipe wakati tayari hawa watu wanatumia gharama za kodi zetu kulipwa mishahara? Kwa hiyo ni jambo ambalo Nimelipokea katika minajili ambayo sijaelewa. Sijaelewa kwa nini nimlipe Rais John Pombe Magufuli. Sasa hizi ni jitihada za kukatishana tamaa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.